Na mtazamaji, kuna fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambako hivi karibuni kunatarajiwa kufanyika uchaguzi mdogo. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua analalamika ya kwamba waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anaendelea kutuma maofisa wa polisi ili wakalete fujo, wakalete ghasia na kuwaogopesha wale viongozi wa DCP ambao wako pale ground katika ziara zao za kampeni ambazo wanaziendeleza maeneo tofauti. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na tukio moja la hapo jana usiku pale Royal Garden Hotel ambapo maofisa wa polisi walilazimika kutupa vitoa machozi, walilazimika kupiga risasi hewani ili kuleta hali ya utulivu. Ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou kwa sababu kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi. Siku tatu ambazo zimepita, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia ile hali ya wasiwasi ambayo ilishuhudiwa kwenye mkutano wa kisiasa ambao ulikuwa umeandaliwa na Samuel Muchina, yule candidate kutoka kwenye upande wa UDA ambaye anagombania kiti cha ubunge pale Ol Kalou. Tuliweza kuona vile ambavyo watazamaji wangu zile bana ama zile billboard zake zilivyoweza kuteketezwa na kuondolewa kwenye yale maeneo. Wale ambao walifanya hicho kitendo wanaaminika kwamba ni supporters wa DCP ama ni wale ambao wanampinga huyu Samuel Muchina kutoka kwenye upande wa UDA. Siasa za pale Ol Kalou sasa hivi watazamaji wangu zimegeuka kuwa za fujo, za ghasia na za kupigana. Yaani ni siasa ambazo watazamaji wangu zisipoangaliwa vizuri, hata hiyo siku ya uchaguzi tarehe 17 mwezi huu huenda mambo hayatakuwa mazuri kabisa kule Ol Kalou. Sasa hapo jana usiku watazamaji wangu, kuna tukio moja ambalo lilitokea pale Ol Kalou Royal Garden Hotel ambapo kulikuwa na mkutano wa kisiasa ambao ulikuwa unaendelea na Rigathi Gachagua kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Kuna habari fulani ambazo aliweza kuzichapisha pale kuhusiana na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Yaani hawa viongozi sasa hivi wanalaumiana, ni UDA ilituma goons, nao wale supporters wa UDA ama viongozi kutoka kwenye upande wa UDA wanasema ya kwamba ni DCP ndio iliweza kutuma goons wakaweze kuvuruga ule mkutano. So watazamaji wangu, mambo sio mazuri kabisa. Sasa zimekuwa ni kampeni za lawama. Fujo ikitokea kwenye upande wa DCP, wanaolaumiwa ni wapinzani wake kutoka kwenye upande wa UDA, na fujo ikitokea kwenye upande wa UDA, wanaolaumiwa ni kutoka kwenye upande wa DCP. Rigathi Gachagua aliandika na kusema, Mr. Kipchumba Murkomen has dispatched Nairobi Sierra Killer Squad that attacked Witina ACK Church to cause mayhem in Ol Kalou. They arrived 3 hours ago and started abductions and indiscriminate beating on DCP campaigners. Our teams are held up at Royal Garden Hotel under brutal police and state-sponsored militia. Goons are currently breaking into the hotel. Thank you Ol Kalou people for resisting this killer squad. Huo ni ujumbe kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na hilo tukio la hapo jana ambapo kuna fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa kule Ol Kalou. Viongozi wa DCP wakavamiwa, wengine wakaweza kukua abducted. Na sasa watazamaji wangu, imekuwa ni lawama kwa sababu naye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ako na ujumbe tofauti, na pia na yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii kuna habari ambazo aliweza kuzichapisha kuhusiana na hayo madai ya Rigathi Gachagua ya kwamba ni yeye aliweza kutuma maofisa wa polisi waende kule upande wa Ol Kalou. Naye waziri Kipchumba Murkomen anasema kwamba Mr. Rigathi Gachagua, we know your gimmicks and juvenile attempts at reverse psychology. Try violence in Ol Kalou and you will see. To anyone being recruited to violence by Mr. Gachagua, keep off because the consequences will be dire. Huyu ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani, mtazamaji wangu, akionya yeyote ambaye huenda akatumika na Rigathi Gachagua kuleta fujo na ghasia kule Ol Kalou ajitayarishe kwa lolote, ajitayarishe kuchukuliwa hatua za kisheria, ajitayarishe for the consequences. Na waziri Kipchumba Murkomen anamuonya Rigathi Gachagua akimwambia kwamba asijaribu kuleta fujo, ghasia kule Ol Kalou katika huu uchaguzi mdogo ambao unakuja, kwa sababu serikali itahakikisha kwamba usalama umepeanwa wa kutosha, there will be enough security wakati huu uchaguzi mdogo utakuwa unaendeshwa kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa 7. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu niweze kuonyesha vile hali ilikuwa hapo jana, huku viongozi wa UDA watazamaji wangu wakiendelea kukumbana na changamoto zaidi, masaibu katika mikutano yao ya kisiasa, kampeni ambazo wanaendelea kuzifanya pale. Na watazamaji wangu, mnajua kama kuna chama ambacho kimegharamika sana kwenye hizi kampeni ambazo zinaendelea kule Ol Kalou ni chama cha UDA, kwa sababu wananchi wamepewa blankets, wananchi wamepewa mahindi, wamepewa maharagwe, wananchi mpaka wamepelekewa train. Yani hakuna hali yoyote ya maendeleo watazamaji wangu ambayo hawa wananchi hawajaletewa na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini licha na hayo mambo yote, unaona ya kwamba bado kwa ground mambo ni one term. Samuel Muchina bado anaendelea kukataliwa pale ground. Hata ukiona vile ambavyo anafanya mikutano zake, wananchi wao hawana shughuli, wanaendelea tu na mambo yao ya kawaida na wanakataa ama wanaboycott kuhudhuria zile mikutano zake. Ni maamuzi ya watu wa Ol Kalou watazamaji wangu, na sio maamuzi ya mtu yoyote, sio maamuzi ya Rigathi Gachagua. Watu wa Ol Kalou wenyewe ndio wataamua watamchagua Muchina ama watamchagua Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Kujaribu wanazidi kujaribu, lakini UDA watazamaji wangu, kipindi hiki naona pale upande wa Ol Kalou wataambulia patupu kabisa mbele ya Rigathi Gachagua. Sijui ni mbinu gani ambayo wataitumia ili waweze kushinda hiki kiti cha ubunge pale Ol Kalou. Dalili zinaonyeshana kabisa huyu kiongozi ama huyu ambaye anagombania kiti cha ubunge pale chini ya tiketi ya DCP ako na uwezekano mkubwa, yani atapata kura mingi zaidi kumliko yule mwingine kutoka kwenye upande wa UDA. Lakini watazamaji wangu, hayo tu ni mambo ya kampeni na muamuzi wa uchaguzi wa kule Ol Kalou, watazamaji wangu, ni matokeo ambayo tutayapata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC, baada ya kuendesha ilo zoezi la uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na hizi fujo, na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa kule Ol Kalou. We unaona ni nani ambaye ni wa kulaumiwa? Kwa sababu unaona kuna vile ambavyo Rigathi Gachagua anasema ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ndio anahusika kuleta hizo fuja, kuleta maofisa wa polisi wafanye abduction, kuvuruga mikutano ya DCP. Na kwa upande mwingine unaona serikali nayo inajitetea na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua asijaribu hizo mambo ambazo ameanza kuzifanya ama hizo tabia za kutaka kuleta violence katika uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Unaona kweli ni nani ambaye wa kulaumiwa watazamaji wangu kwenye hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kule Ol Kalou? Na kwa mara nyingine mtazamaji, nakuuliza kweli unaona UDA itamuweza Rigathi Gachagua pale Ol Kalou kwenye huu uchaguzi mdogo ambao unakuja. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.